Karibu Tuzo Online.
Kutetema, wametetema mara tatu na nadhani mitetemo imerudi, kwa hiyo furaha imerudi kwa wananchi. Tumerudi kileleni na mambo mengine yanaendelea. Unajua hapo kileleni tuna mechi mbili mkononi, eh? Kwa hiyo maana yake tukizi calculate kwamba tumeshinda, kwa sababu hizo unbeaten zitaendelea, maana yake ni kwamba tutakuwa juu zaidi kileleni.
Singida leo labda alipotea wapi? Maana tunaona Yanga walikuwa katika performance bora kabisa katika huu mchezo.
Mwalimu Nabi ni kocha ambaye anajua kucheza na timu. Kwa hiyo aliwasoma Singida akijua kwamba Singida ni timu ambayo kwa jinsi tunavyoiona ilikuwa inacheza mpira mzuri. Inapiga pasi nyingi kutokana na aina ya kocha ambao walikuwa naye. Nadhani mnakumbuka Hans alipokuwa Yanga mpira alikuwa anaucheza. Kwa hiyo aliusoma. Kwa leo alianza na kikosi ambacho kitakabiliana na Singida katika kucheza mpira, lakini Singida wakajikuta wamehama katika mfumo ambao walikuwa wanaucheza, wanataka kucheza mipira mikubwa ya mirefu. Sasa mipira mirefu maana yake Yanga ukienda watu wanatuliza mpira wanaanza. Kwa hapo ndio Singida alipopotea, akajikuta anaruhusu magoli mawili haraka haraka, akajikuta anashambuliwa zaidi kuliko, kwa sababu alikuwa hawezi kumiliki mpira. Kwa alikuwa anabutua. Laiti kama angeweka mpira chini basi mbungi ingekuwa nzuri zaidi. Lakini kwa kuwa wanapiga na Yanga walikuwa na possess mpira, maana yake wewe ukibutua wenzao wakicontrol mpira wanakaa nao wanakushambulia. Unakuwa kwenye risk zaidi ya kushambuliwa, na ndio maana ameshambuliwa sana leo Singida.
Ndio. Bumbuli, tunataka uzungumzie mbio za ufungaji bora cha kiatu. Maana tunaona Fiston kama Mayele hakufunga katika michezo kadhaa, lakini leo amefunga bao 3, anafikisha bao 6.
Mbio za ufungaji huwezi kuzizungumzia ukiwa kwenye mechi ya 10 ya 11. Bado tuna mechi kama 19 hivi mbele. Mtu anaweza, kuna mtu alishafunga goli 9, timu fulani inakaa kule porini kule wapi? Mbande sijui. Wakasema ndo mfungaji bora, ndo mfungaji bora, akaja akapotea msimu mzima. Kwa hiyo ufungaji bora huwezi kuzungumzia kwenye mechi hizi. Mtu anaweza akaingia kwenye mechi moja akapiga goli 5, 6, ukashangaa. Nani alitarajia leo Mayele angefunga goli 3? Kwa sababu watu washaanza kusema oh, kapotea kapotea. Leo kafunga 3. Unajua kesho atafunga ngapi? Anaweza asifunge mechi 3 4 zijazo akafunga goli 5 mechi inayofuatia. Kwa hiyo huwezi ukazungumzia katika kipindi hiki. Tusubiri mpaka zibakie mechi labda 5 6, tutakuwa tumeona kwamba nani anaweza kuwa mfungaji bora kulingana na ushindani ambao watakuwa nao wafungaji. Lakini naamini sasa hivi ni kwamba mbio za ufungaji bora zitaimarika zaidi kwa sababu washambuliaji wa timu zote, huku kuna Renant Lusajo, huku kuna Moses Phiri, huku kuna Fiston Mayele na wengine. Kwa hiyo naamini mwaka huu ligi itachangamka na inaweza ikawa na magoli mengi zaidi.
Okay, Bumbuli, labda hii rekodi ya unbeaten ambayo siku ya leo anatimiza kama 46 sikosei. Timu nyingi zina 47, naam.
47.
Timu nyingi zinakuja hapa kwa lengo kama leo ni mmoja afisa habari wa Singida amesema kwamba wanakuja kwa lengo la kuivunja na kuiondoa unbeaten. Timu nyingi zimekuwa zikitamani kuiondoa rekodi hii ya unbeaten. Labda uwape siri wewe kwa sababu uliwahi kuhudumu Yanga. Siri hii ni nini ya unbeaten?
Siri ni umoja na mshikamano wa Wanayanga. Wanayanga wako pamoja, lakini siri pia, yani kwa maana kwamba wachezaji, benchi la ufundi, na nilikuwa nikiwaambia hata wakati nikiwa afisa habari wa Yanga, tuna wachezaji ambao wameungana, tuna benchi la ufundi ambao limeshikamana, tuna uongozi ambao uko thabiti, tuna mashabiki na wanachama ambao tuko kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa tunaendelea kuchagiza hiyo unbeaten mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wasitegemee kwamba itavunjika.
Kuna siku tunaweza tukapoteza, lakini hatutarajii kupoteza kwa sababu timu inaendelea kujengeka na kila siku viongozi wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa sababu hakuna mechi ambayo tutaingia viongozi wakasema kwamba hatuendi kushinda. Kila mechi ambayo tupo tunakwenda kucheza, wana viongozi, wanachama, nini wanakwenda, tunakwenda kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo itokee bahati mbaya, lakini malengo yetu ni kuhakikisha tunaendelea kushinda.